Wiki iliyopita niliwaambia kwamba Mungu alimpokea Habili na sadaka yake, lakini hakumpokea Kaini na sadaka yake. Angalieni maneno haya, Habili na sadaka yake, kisha Kaini na sadaka yake. Mungu hapokei au kukataa zawadi peke yake kamwe. Ibada si tu kuhusu kile kinachotolewa, bali ni kuhusu mtu anayekitoa. Mtu na zawadi haziwezi kutenganishwa, na hii inamaanisha kwamba ni nani anayeleta sadaka ni jambo muhimu sana. Kwa sababu Habili alipokelewa na Kaini hakupokelewa, Kaini alijeruhiwa. Kukakutiwa hujeruhi mtu, iwe kunatoka kwa mzazi, rafiki au mtu tunayempenda. Na majeraha kama hayo huzaa hasira. Hasira nyingine ina sababu wazi, lakini nyingine haina sababu wazi kabisa. Mtu anahisi tu kuudhika na kuwa na wasiwasi, na hasira daima huonekana usoni. Maandiko yanatuambia kwamba Kaini alikasirika sana na uso wake ulisikitika. Akiona hivi, Mungu anamuuliza Kaini swali. Kwa nini umekasirika? Na kwa nini uso wako umesikitika? Ukitenda vema, je, hutakubaliwa? Hii ndiyo kweli. Watu wengi wanaokasirika hawakasiriki kwa sababu walitenda vema. Wanakasirika kwa sababu wao wenyewe walikosea. Watu wenye hatia huwa na tabia ya kupaza sauti zaidi kuliko wengine, wakati mtu asiye na hatia hakika hana haja ya kupiga kelele hivyo. Mungu anamwonya Kaini kwamba dhambi itamfuata maisha yake yote. Tunapojinyenyekeza na kutubu, dhambi hutuacha. Lakini tunapolipuka kwa hasira badala yake, dhambi hutushikilia na haiachi kamwe. Utatawaliwa na dhambi, Mungu anamwambia, na hukumu hiyo ilikuja na madhara yasiyoweza kuepukika. Mstari wa 8 unatuambia kwamba Kaini alisema kitu kwa ndugu yake Habili, na walipokuwa shambani alimshambulia Habili na kumuua. Kwa nini hili lilitokea? Si kwa sababu Mungu alifanya kosa lolote, bali kwa sababu Kaini ndiye alifanya kosa. Na hiyo ndiyo hasa sababu Kaini hakuweza kamwe kujitoa huru kutoka kwenye ulimwengu wa dhambi uliomzunguka. Naomba dhambi isiendelee kuwafuata yeyote kati yenu kama ilivyomfuata Kaini, na kwamba dhambi ikimbie kutoka kwenu badala yake. Dhambi haiwezi kushikilia mtu mnyenyekevu na mwenye toba, lakini haichoki kamwe kumfukuza mtu mwenye kiburi na anayekasirika haraka. Neno lililotumika kuelezea Kaini akizungumza na Habili linabeba maana kwamba Kaini alikuwa akimwagia hasira yake. Wivu na chuki vilikuwa vimeota mizizi kwa sababu sadaka ya Habili ilipokelewa na ya Kaini haikupokelewa. Ni kama mwanafunzi anayeshindwa akimchukia mwanafunzi bora zaidi darasani, kana kwamba mafanikio ya mtu huyo ndiyo chanzo cha kushindwa kwake mwenyewe. Au mtu maskini akimchukia mtu tajiri bila kosa lolote la yule tajiri. Habili hakufanya kosa lolote, lakini Kaini alimwagia ndugu yake kila kukataliwa na maumivu aliyohisi kutoka kwa Mungu. Kila mwanadamu, badala ya kukubali makosa yake mwenyewe, hupendelea kumwelekezea mtu mwingine lawama. Hii ndiyo silika ya dhambi yenyewe, na natumaini hilo halitakuwa kweli kwenu kamwe. Mnapokosea, jambo bora zaidi ni kukiri hilo moja kwa moja. Msitoe visingizio, msihamishe lawama. Semeni tu wazi, nilikosea. Haijalishi mtoto amekosea kiasi gani, neno moja la kweli la kuomba msamaha mara nyingi linatosha kwa mzazi kusamehe kabisa. Wakati visingizio visivyokwisha huchochea hasira zaidi tu. Kaini angeweza kukiri kosa lake kwa urahisi, lakini badala yake alitafuta wakati wake, akampeleka Habili shambani ambapo hakuna mtu mwingine angeweza kuona na akamuua. Hii haikuwa ajali. Ilikuwa ni mauaji yaliyopangwa Ambayo yalikuwa yakijengeka kwa muda mrefu. Wapendwa, mnapobeba hasira mioyoni mwenu, hatimaye hugeuka kuwa mauaji. Chuki tayari inabeba mauaji ndani yake, kwa sababu akilini mwenu tayari mmemuua mtu huyo mara nyingi. Mbegu ya dhambi ni mauti, na dhambi huzaa mauaji. Jambo la kushangaza ni sababu halisi nyuma ya mauaji haya ya kwanza. Haikuwa vita juu ya ardhi, wala haikuwa mapambano ya mamlaka, wala haikuwa vita juu ya chakula au kuishi. Kaini alimuua ndugu yake kwa sababu ya ibada. Mauaji ya kwanza katika historia ya wanadamu yalitokea kwa sababu ya ibada. Ibada ya kweli, hiyo ni ibada ya Habili. Ibada ya uongo na ya udanganyifu, hiyo ni ibada ya Kaini. Hata leo, ulimwengu huu umejaa ibada za sanamu, uaguzi na dini za uongo zinazochukua nafasi ya Mungu wa kweli mmoja. Ni vita kati ya ibada ya kweli na ibada ya uongo. Si kila anayejiita muumini anaabudu kwa kweli, na si kila kanisa linalotoa ibada linaitoa kwa roho na kweli. Ibada huamua hatima yako, na ni Mungu gani unayemwabudu ndiyo huamua wakati wako ujao. Naomba kila mmoja wenu aabudu kwa roho na kweli asubuhi hii. Ibada ya kweli inapotokea, Mungu yupo hai kwa kweli. Ibada ya uongo inapotokea, uovu huingia badala yake. Kifo cha Habili kilikuwa ni ushahidi wa kwanza wa kufa kwa ajili ya imani katika historia ya wanadamu, na sababu ya ushahidi huo ilikuwa ibada. Hii inatuambia kwamba ibada inastahili kufa kwa ajili yake. Naomba ibada yenu iwe ya uzito huo huo, ikibeba furaha ya kweli, shukrani ya kweli na uwepo wa kweli wa Mungu aliye hai, si tu utaratibu wa siku ya Jumapili. Sasa katika mstari wa 9, baada ya Kaini kumuua Habili, Mungu anakuja kwake na kumuuliza, yuko wapi ndugu yako Habili? Wapendwa, kumbukeni kwamba Mungu hawasahau kamwe, na mnapotenda dhambi huja kuwatafuta. Kaini anajibu, sijui, je, ni mlinzi wa ndugu yangu? Dhambi daima hutoa visingizio na dhambi daima hujaribu kujificha. Lakini kumbukeni hili, dhambi haiwezi kamwe kujificha kikamilifu. Kila kitu kingine katika ulimwengu huu hatimaye huoza, lakini dhambi haioza. Muda hauiponyi, muda huifanya tu iwe wazi zaidi. Kujaribu kuizamisha kwa pombe huisukuma tu ndani zaidi, ambapo huvimba na kuwa kile tunachokiita jeraha la ndani. Mtu anayebeba jeraha kama hilo huwa mwenye uchungu tabia, hupoteza usingizi na huanza kuonyesha dalili za ajabu katika mwili wake wote. Swali hili, yuko wapi ndugu yako, linarudia sauti ya swali ambalo Mungu aliuliza mara moja Adamu baada ya kutenda dhambi na kujificha kwa aibu. Mungu bado anamtafuta Adamu, akiita, uko wapi? Na sasa kwa Kaini aliyemuua ndugu yake, Mungu anamuuliza swali lile lile. Kaini anajibu kwa hasira kama vile Adamu alivyojificha badala ya kujibu kwa uaminifu. Kutoka hapa tunajifunza mambo kadhaa. Kwanza, Mungu anakuja kumtafuta Kaini hata baada ya dhambi yake, kwa sababu anataka kumwokoa, si kumwangamiza. Kila mnapoanguka katika dhambi, Mungu hawashughulikii kwa hukumu ya papo hapo, huja kuwatafuta, jambo linalomaanisha kwamba fursa bado ipo. Katika wakati huo huo, mkiacha kutoa visingizio na kusema tu, Mungu, nilikosea, hilo peke yake linatosha kwamba abariki. Lakini dhambi huendelea kunong'ona ndani yetu. Tukimbie, tuseme uongo, tukane kwamba kitu chochote kilitokea. Swali la Mungu halikuwa la ujinga kamwe. Alijua kila kitu tayari, na bado aliuliza, jambo linalomaanisha pia, uko wapi sasa? Akiuliza hivi, moyo wa Mungu ulikuwa tayari umevunjika.
Kama vile moyo wa mzazi yeyote unavyovunjika kwa mtoto aliyeanguka katika dhambi na kutangatanga mbali, mtu asiyeweza kumpuuza, lakini pia asiyeweza kumwacha kabisa. Dhambi lazima iadhibiwe. Dhambi daima ina gharama na haiwezi kamwe kuepukwa kwa kweli. Hata hivyo, adhabu ilimwangukia mwanampendwa wa Mungu mwenyewe, na hiyo ndiyo hasa sababu kubeba adhabu hiyo ilikuwa chungu sana kwa moyo wa Mungu. Kumwona mwanawe akipigiliwa msalabani kulivunja moyo huo. Mungu ana uwezo wote wa kuhukumu papo hapo, kama alivyofanya mara moja alipohukumu ulimwengu kupitia gharika, lakini anazuia uwezo huo kwa sababu ya upendo. Kuzuia huko ndiko tunakoita upole. Pili, kukana na kutoa visingizio hakufanyi dhambi ipotee kamwe kwa kweli. Kaini anasema hajui, lakini je, hilo linamfanya Mungu apuuze? Hapana. Kama vile kuficha maiti hakufuti mauaji na kuharibu ushahidi hakufuti uhalifu. Dhambi haiwezi kufunikwa kwa kweli. Kujaribu kuificha ni sawa kabisa na kufunika macho yako mwenyewe na kujifanya ulimwengu umepotea. Mbegu ya dhambi ni mauti, na tangu wakati unapotenda dhambi, kitu ndani yako huanza kuwa na wasiwasi na hofu kwa namna ya ajabu. Haijalishi unajaribu vipi kukifisha au kujifanya mgumu dhidi yake, bado tunatoa kisingizio cha Kaini leo. Yuko wapi mumeo? Mungu anauliza. Sijui, ni nani anayejua alikoenda? Yuko wapi mkeo? Sina wazo, anaishi jinsi anavyotaka. Na hilo lina uhusiano gani na mimi? Amekwenda wapi rafiki yako? Alikuwa hapa hapa na sasa hayupo, na hilo si jambo langu. Kusema sijui ni kwa kweli ni ukiri wa kutojali. Mtu asiyejali watu wengine hajijali kwa kweli hata yeye mwenyewe, kwa sababu mtu huyo hana upendo tu. Mara nyingi mtu aliondoka kwa sababu ulifanya hali yake kuwa isiyoweza kuvumilika, na bado unadai kwamba hilo halikuhusu wewe. Natumaini mtakuwa na hamu ya kweli kwa mumeo, mkeo, watoto wenu, marafiki zenu na nafsi zao, mkiwaombea na kutumaini warudi, badala ya kuosha mikono yenu kutoka kwao kama alivyofanya Kaini. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, mmetenda dhambi? Msiogope, rudini tu. Dhambi yoyote mliyoifanya tayari imesamehewa kupitia msalaba. Ilikamilika miaka 2000 iliyopita, na kilichobaki ni kwenu kuja. Mnapokuja, Mungu anawaweka huru kutoka kwenye dhambi hiyo, kutoka mashtaka ya dhamiri zenu na kutoka kwenye mtego wa Shetani. Haijalishi dhambi zenu ni nyekundu kiasi gani, atawafanya myeupe kama theluji. Rudini tu kwake. Kuna jambo lingine tunalojifunza kutoka kwenye kifungu hiki, kwamba kama vile dhambi haipotei kamwe, damu ya wenye haki nayo haipotei kamwe. Mstari wa 10 unaandika, Mungu akisema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka ardhini. Kuwa mtu hakuishii pale tu, sauti ya damu iliyomwagika inafika masikioni mwa Mungu. Na kama vile dhambi haiwezi kufutwa, wenye haki nao hawafi kwa kweli hata wanapouawa, na waovu vivyo hivyo hawatoweki tu kutoka uwepo. Kuna roho ya Mungu ndani ya kila mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake. Hivyo kifo cha mtu si mwisho wa kweli. Mara ukishaelewa hilo, kuna uwezekano mbili tu: uzima wa milele au mauti ya milele. Na hilo ndilo ninalofanya jambo hili kuwa la maana sana. Mauti ya milele ina maana ya mauti isiyoisha kamwe, na hiyo ndiyo kuzimu.
Kuvuka huku kutoka mautini kwenda uzimani kunawezekana tu wakati mtu bado yu hai, kamwe baada ya mauti. Na hiyo ndiyo hasa sababu kushiriki Injili hata kwa nafsi moja ni jambo la maana sana. Wakati watu wako hai, wote wanaonekana sawa kwa nje, wawe wanabeba uzima wa milele au la, kama yai lililorutubishwa na lisilorutubishwa yanavyoonekana sawa mpaka uone kinachoanguliwa kwa kweli. Mtu anapokufa, mwili unarudi ardhini, lakini nafsi inaishi milele, ama pamoja na Mungu au ikitengwa naye milele. Yeyote anayeelewa ukweli huu kwa kweli hawezi kujiua, kwa sababu mauti hiyo itakuwa ya milele. Mstari wa 10 unatuambia kwamba damu ya Habili ilinililia kutoka ardhini na masikio ya Mungu mwenyewe yalisikia, tukio la kwanza la ufufuo lililorekodiwa katika Agano la Kale. Habili hakufa kwa kweli, sauti yake bado inasikika hadi sasa. Wapendwa, msimkosee mtu yeyote isivyo haki kamwe, na msimwage damu bila kujali kamwe. Yesu alisema kwamba kizazi hiki kitawajibika kwa damu yote ya wenye haki iliyomwagika tangu Habili. Na hiyo ndiyo hasa sababu damu ya Yesu ina umuhimu mkubwa sana. Aminini kwamba ufufuo ni wa kweli na kwamba kifo chenu si mwisho. Yesu alisema, "Mimi ndimi ufufuo na uzima. Aaminiye mimi, ajapokufa, atakuwa anaishi, na kila aishiye na kuniamini hatakufa kamwe." Yesu ni njia na kweli na uzima, wala hakuna mtu ajaye kwa Baba isipokuwa kupitia yeye. Mnapomwamini, uzima wa Mungu unakaa ndani yenu, na hata katika mauti mtaishi tena. Lakini kwa yule ambaye hana uzima huo ndani yake, mauti hayaishi pale kwake pia. Huwa mauti yasiyokwisha, yaliyotengwa na Mungu milele. Fikirieni mtu anayekimbia milele juu ya mashine ya kukimbilia, asiyeruhusiwa kamwe kusimama na kupumzika. Safari inamaanisha kuna nyumba ya kurudi, lakini fikirieni kutokuwa na nyumba kabisa. Ni marudio yasiyoisha tu bila faraja yoyote inayoonekana mbele. Hilo ndilo linaloelezwa na neno la kutisha zaidi katika ulimwengu huu: kutangatanga, jambo lenye mwanzo lakini bila mwisho. Linasikika kishairi karibu katika fasihi, lakini kwa hakika si chochote kingine isipokuwa mauti yenyewe. Mstari wa 11 unamwambia Kaini kwamba amelaaniwa sasa kutoka ardhini, kwa sababu ardhi ilifungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yake. Gharama ya dhambi haitoki kamwe kwa kweli. Ulimwengu wetu wote leo umejaa laana hii. Tukidanganyana, tukichukiana, tukionea wivu, wote tukijaribu tu kuishi, tajiri au maskini, wenye afya au wagonjwa. Hakuna tumaini la kweli isipokuwa katika Yesu, ambaye peke yake anatoa amani ya kweli, uhuru na pumziko. Mstari wa 12 unamwambia Kaini kwamba ardhi haitatoa mazao yake kwake tena na kwamba atakuwa mtangatanga mwenye kukimbia duniani. Dhambi inapoingia, kila kitu kinabadilika. Wasiwasi unaingia, giza linakaa juu ya maisha ya mtu, na hakuna juhudi inayoweza kufuta hilo. Kaini anakuwa mtu anayekimbia, akitangatanga milele, na hakuna kitu chenye kukatisha tamaa zaidi ya aina hiyo ya kujisalimisha. Hii ilikuwa adhabu iliyotolewa kwa muuaji, si mauti, bali kutangatanga milele, maisha ya kukimbia daima bila kuruhusiwa kupumzika, na hilo kwa kweli ni kuzimu yenyewe. Katika mstari ya 13 na 14, Kaini hatimaye anaelewa jinsi dhambi ilivyo ya kutisha kwa kweli. Mpaka wakati huo alikuwa akiichukulia kwa wepesi, kama kitu kinachotokea tena na tena tu. Sasa anaelewa kwamba hukumu Haishii kwa kufa, inaendelea milele, kama picha inayotolewa katika kitabu cha Isaya ya moto usiozimika na funza asiyekufa, mateso yasiyokwisha bila faraja. Hili ndilo hasa somo ambalo watu leo wanaepuka kuhubiri juu yake. Lakini mnahitaji kujua kwamba kuzimu ni kweli na kwamba mbinguni ni kweli pia. Kuamini Yesu na kuwa na uhakika wa kwenda mbinguni ni baraka kubwa mno, na naamini tayari ni watoto wa Mungu, na kuzimu hakuna tena madai juu yenu. Kaini anasema adhabu yake ni kubwa kuliko awezavyo kuvumilia, akiwa amegundua hatimaye jinsi kutangatanga huku kusiko na mwisho kulivyo cha kutisha, kama mtu aliyekimbia nyumbani ili tu kugundua kwamba hakuna mahali pa kwenda tena. Hicho ndicho kitisho halisi cha kutangatanga. Naomba kila mmoja wenu arudi kwenye mikono ya Mungu badala yake. Kaini anauliza, ni nani atakayemlinda sasa akiwa amefukuzwa, akiwa na uhakika kwamba yeyote atakayemkuta atamuua? Katika mstari wa mwisho, Mungu anasema, sivyo, yeyote atakayemuua Kaini, kisasi kitalipiziwa mara saba. Naye Bwana akamwekea Kaini alama ili yeyote atakayemkuta asimuue. Hata kwa Kaini Mungu anaadhibu, lakini hamwachi. Mungu bado anamwonyesha neema na kumpa alama ya ulinzi. Natumaini mtaamini kwamba hata Mungu anapowaadhibu kwa dhambi, bado anawaokoa na anataka mrudi. Hataki mwendelee kutangatanga, anataka mrudi nyumbani. Njoni kwangu nami nitawapumzisha. Msitangatanga tena, mkomeshe kutangatanga kwenu na mwende mkutane na Mungu. Tuombe. Baba wa mbinguni, tulinde kutoka kutangatanga katika maisha haya na usituache tukate tamaa kwa sababu ya gharama ya dhambi zetu. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amina.